Mchezo wa Ligi Kuu Bara kati ya Yanga na Azam umemalizika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa Azam kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao pekee likifungwa na Prince Dube dakika ya 86. Kipindi cha kwanza cha mchezo huo kilimalizika kwa suluhu, huku nyota watatu wa Azam Rafael Bryson, Aggrey Morris na Mudathir Yahaya wakipata kadi za njano kwa kucheza foul. Kwa upande wa Yanga ni Michael Sarpong pekee alionyeshwa kadi ya njano baada ya kucheza madhambi kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kilianza kwa Azam kulisakama lango la Yanga ndani ya dakika 10 za awali kabla ya Yanga kuamka na kuanza kusuka mipango ya kusaka bao. Dakika 57 Yanga walifanya mabadiliko kwa kumtoa Deus Kaseke na nafasi yake kuchukuliwa na Ditram Nchimbi, huku dakika 62 Azam wakimtoa Yahya Zayd na nafasi yake kuchukuliwa na Tigere. Mabadiliko hayo hayakuonekana kubadili hali ya mchezo kwa timu zote mbili hadi dakika ya 69 Faisal alipoingia kwa upande wa Yanga akaichukua nafasi ya Michael Sarpong. Badiliko hilo lilionekana kuichangamsha Yanga hususan eneo la kiungo na kuanza kupandisha mashambulizi kuelekea lango la Azam. Licha ya kutopata bao, Yanga waliendelea kufanya mabadiliko, kwani dakika ya 78 walimtoa Carlos na nafasi yake kuchukuliwa na Haruna Niyonzima, huku Azam nao wakijibu mapigo dakika ya 83 kwa kumtoa Ayub Langa huku nafasi yake ikichukuliwa na Aziz. Dakika ya 86 striker wa Azam Prince Dube akiwa nje ya boksi la 18 la Yanga alipiga kiki kali iliyomshinda kudaka kipa wa Yanga Faruk Shikalo na kuzama nyavuni. Ushindi huo unawafanya Azam kufikisha alama 54 wakisalia nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi, alama tatu nyuma ya Yanga walio na alama 57 nafasi ya pili. Langu jina ni Naomi Godfrey na hii ni Extra TV. Usisahau kusubscribe.